Amal, watafuta kiki na mimi lakini kiki uipati my friend. Mimi ni yule yule. Wewe ulienda mpaka Simbawanga, Simbawanga ukaenda mwambia mganga akufanye kesi zako zizimwe, mganga akakwambia 30,000. Ulitoa hiyo shilingi 30,000? Amal, usitafute kiki na mimi. Tafuta maisha, jiangalie waishi vipi, watoto wako wataenda skuli vipi, hiyo nyumba unaokaa uliokuwa ukijisifu ni yako utailipa vipi? Si eti kila ukikaa Digida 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 Digida, kiwete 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 mamako. We vile unavyotaka ndivyo itakavyo, yani ndivyo nitakavyokupa hiyo comeback. Oh, wifi yangu hanitaki wewe, unkuja Kisauni kuja kutuulia ndugu zetu. Wewe wafikiria mimi simjui babu? Wafikiria familia yake siijui? Wewe kila mtu huyu mbwanangu, huyu mbwanangu, kutufanyia nini watoto wadogo hao? Mbona uendi kwa mashangingi wenzako, washakujua vile ulivyo. Wewe pambana na maisha yako. Mi niko kazini kwangu, ninakaa nauza biriani, nauza wali wa nazi. Je, wewe wauza nini? Wewe ushakoni, ushakoni, kila mtu yuwakujua vile ulivyo, hutupi shida. Utoke uende ukaonyeshe watoto hili hili hapa ni shamba letu, hauna kitu watu. Yani ona, utapretendi wale ambao hawakujui watakusifu hapa TikTok, lakini mnyangu kama mimi, yani original OG, hunipi shida mali. Nakwambia tena, mimi yule yule. Wewe umekoni, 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 pakwenda huna. Alafu usikae ukiangalia matajiri wangu, jiangalie wewe una nani. Sonko mwenyewe pia alikupigana chini. Ujue naongea naye, wajifanya wewe Sonko damu, wewe hujui kama Kagu. Wewe Sonko hakutambui bana, Kagumba hakutambui, hakutambue kama nani. Unkula pesa za wajane, pesa za mayatima, akakupa 150,000 kamtoa yule mama mwenye kansa Nairobi Homes, hukumtoa yule mama mwenye kansa. Mulikuwa na mahali mwajifanya waganga Montana, nyumba pia ikafungwa. Umeweka wajane Likoni pia ukashindwa. Amali, tafuta kazi ufanye hii mambo, yani hivyo unavyopiga nduru, laana za watu na vyao. Mi ninakaa hapa baridi, kiwete mwenyewe ankaa baridi, auza chakula chake. Je wewe, we juzi si ulikuwa kwa tuktuk, we mbosi bosi, pesa mafuta huna, hilo gari utalilipa vi? Ulilipiwa kidogo, alafu una 40,000 40,000 miezi 15. Lipa mwanzo, watakashindana na mimi. Oh, nampeleka mtoto Aga Khan interview, baada ya hapo aniomba mimi pesa, alafu uenda polisi kwenda kumwambia polisi ampigie babake atoe 45K ya nini? Lazima gani? Wewe ukienda bwaga mtoto Lighthouse, usahau ulivyobwaga mtoto Lighthouse ukatiwa ndani Likoni pale. Amali, mi siko ligi yako, nawe tafuta kibuu kune, mi nitakujibu na kupeleka kiharbafogo, huna lolote la kuniambia. Oh bwana bwana, kutoka nilivyokujua umeolewa na mabwana wangapi? Alafu mimi ndio OG Kisauni, ujue we Kisauni ujulikani. Tupige kura yangu na yako tuone. Mshamba wa maisha wewe na viguu vako hivyo kajirafu shaize. Amali mkorogo, Amali miguu pwipwi, kwenda huko na vidonda vyako vya mguu to, kama kweli we mwanamke.
Let me address you tataha Kiwete. Toa watoto wangu kwa mdomo wako wa kunuka ambao hupigi mswaki mwezi wa kunyonya vinembe vya wanawake wenzako. Naenda skuli kuta kama watoto wangu wako shule. Huu mwingine ninamtoa boarding, amefanya interview jana, leo yuamalizia. Ako form 2, nimemleta day. Umeelewa? Stop measuring my kids. Zungumza na hiyo dede wako hapo, lakini usitaje watoto wangu. Vita vyangu ni mimi na wewe. Ukikanyaga watoto wangu nitakukanyaga hata ushangae mbwa wewe, ambapo huna mwana. Mwana ni huyo mmoja, wengine wa kubandika. Wewe waja kuni waja, hebu angalie wanachamba mtu kama mimi. Digida, nilikwambia fanya miguu yako hivi, fanya miguu hivi, chororororo, fanya hivi, chororororo, chororo, fanya hivi miguu yako Digida, fanya hivi miguu yako Digida, fanya hivi, fanya hivi miguu yako Digida, fanya hivi ndio uje uchambe mtoto wangu.
Watoto wangu na miguu yao miwili. Chamba fanya hivi Digida. Ndio uje uchamba na utembee, usitumie magongo ati kama wacheza bablikani. Digida yacheza bablikani na magongo yake. Kangaroo. Ruka kimasai. Jamani mkitaka tu ruka, ruka mwite Digida maana yake ataruka na magongo hivi. Ataruka. Digida ataruka na magongo. Watu wa kanisani mkitafuta pambio ruka, ruka. Iteni Digida atawarukia na magongo yake hivi. Puh. Dubosh. Puh. Na upumbavu sana. Unabati nimeshona bwanangu chini naenda zangu town. Kinge kuchamba sana. Ni vile bwanangu ameniita. Ungejua ujui. Abebu ambao fungue mlango. Auntie. Fungueni mlango. Ngekuchamba una bahati. Watu na miguu yao miwili. Why? Fanya na adabu yako wewe Mudigida. Mara ya mwisho mimi na wewe kuonana kipindi kile kwa dokta kijijini Mtabakarani, iliniuma sana. Hivi leo uko na magongo ya kiwete, mkitaka kumjua kwa jina aitwa Digida. Rudi home wewe, rudi nyumbani, wasalimie Kigoma, waambie wewe ni Gawadi. Ulinitesa sana wakati likupenda wajua, kijijini kwa Mtabakarani iliniuma sana. Hivi leo Digida amekuwa bonge la kiwete, tena tata nyingi, iliniuma sana. Rudi home wewe, rudi nyumbani, waambie Kigoma umeshakuwa tata. Ulinitesa sana kukupa chai kwenye mrija, ukilia tata, iliniuma sana. Wewe rudi home wewe, rudi nyumbani, uwaeleze na kabisa kwamba wewe waitwa kiwete. Baby Elephant remix. We remix. Siku nyingine don't dare me. Don't dare kabisa. Si ati mimi nadharau watu. Don't dare me. Kuna watu ni walemavu kama wewe lakini hawana tata nyingi, hawana midomo. Kuna watu kweli walemavu waomba toba Mwenyezi Mungu awapatie sahali. Wewe ndo mwanzo kelele moja mbili kwa tatu hata kwa mkasubi wewe mwenyewe kucha zako ndefu mavi tungu nzima utengeneze watu juisi na hiyo, upikie watu chakula na hiyo, na kucha zako zimejaa mavi, hujui hata kutamba. Hata ni mpumbavu sana. Antaje. Lakini wacha sana kuacha. Maana napigiwa simu sana, naambiwa mali mwate Digida tosha, tosha na kuata. Sasa ukitaka tukana shakuachia remix. Ukitaka tukana niambie mtu kitu chochote sikujibu. Mimi nishakupa ya kutosha, tafuta kiki kwengine, wewe uogopi. Kila siku kiki kwa amani. Yangu ni hayo mpenzi mtazamaji. Mimi nishakuwata, nishakuosha, nishamaliza, nishakanywa, nishamba mbali nikuwate, nikuwatebe kiguru ambao sijua Mwenyezi Mungu akakupa tobo kapoa. Dei ndo mwanzo kutaja watoto wa watu. Alafu kwa taarifa yako ushapata habari mpya. Ushapata habari mpya. Amani, ushapata habari mpya mankupashe.
Mwakio, ni kweli uliniudhi sana wakati ulikuwa ukimtukana Recho, lakini hizi video zako Mwakio, funga mtu. Mimi kutokana na hizi video tu niko saidi yako, funga mtu Mwakio, funga mtu. Yaani hii tabia ya sahii, mtu akishaona mtu amekuwa fame, yani amekuwa na fame kidogo, tayari mtu anaenda kutafuta video zake za utupu, hata kama ni za kitambo, ndio amchafulie tu. Mimi namtetea Mwakio kwa hii situation kwa sababu gani? Mimi ni mwanamke. Mimi ni mwanamke na Mwakio ana mtoto wa kike. Yaani hata kama alifanya drama zake, hata kama alifanya uchafu, lakini Mwakio mtafute huyu jamaa, sijui ni Mjaluo huyu, sijui ni Mkisii.
Itakuwa yeye, unajua picha zinazotoka za mtu fulani, huyo mwanaume, ina maana huyo mwanaume ndo amezivujisha. Video zikitoka mahali fulani, jua hizo video ndio mtu amezivujisha. Mwakio, tafuta kama ni Mjaluo, kama ni Mkisii, maana huyu si yule bwanako. Ina maana yeye anahusika pakubwa sana kwa hizi vitu kuvuja au kwa hizi vitu kuachilia. Yani nilikuwa safari mama, nimeona hizi yani, lakini mimi nakwambia Mwakio, tafuta funga mtu. Yani usikubali kabisa kujiharibia na uko na mtoto wa kike. Na mimi hii tu namtetea Mwakio kwa sababu mimi ni mwanamke. Mimi ni mwanamke. Tabia kwamba mtu anafanya mistake zake, afadhali mtu mchambe mtukane yeye, lakini si kumvujisha utupu wake. Mwakio, funga mtu. Yaani nitakutetea lakini funga mtu. Yaani nakutetea ile 100%, funga mtu. Yaani mtu ambaye amehusika kuhakikisha hizi vitu zako zimetoka, hakikisha umefunga mtu. Hii si sawa. Hii tabia sasa ifike mahali wanawake pia tuwe na huruma na wanawake wenzetu. Hawa wanaume wanateka advantage sana. Hasa akiona mtu ana blanda zake, hafanyi vizuri, anatusi ule msichana, watu wamemuingilia, wamemkanya, lakini hiyo sio sababu ya kumvujisha picha zake za uchi na video zake. Mwakio, funga mtu. Yaani hakikisha we kama uko na uhakika kabisa aliyokufanyia hivi ni mtu wa mjua, mfanyie mfano. Hili mtoto wako ajue.